Ningependa kuwasalimu katika jina la Yesu. Hamjambo, nikitumai kwamba mko wazima salama. Siku hii ya Ijumaa ambayo Mwenyezi Mungu ametupatia uzima, ni siku ambayo familia na jamaa, marafiki wote wa marehemu mwenda zake Bwana Peter Okwemba walikuwa wanamfanyia ibada ya mwisho katika kanisa lake la Church of God hapa Emunichia.
Kwa majina ninaitwa Winfred Okwemba. Mimi ndio mama mjane. Leo hii niko na huzuni kubwa kwa sababu ndio siku ya mwisho napeleka mwili wa mume wangu kanisani, na vile tulikuwa tunaenda kwa kanisa na yeye maisha ya kawaida tukiwa na furaha. Leo sasa ni siku ya mwisho na hataonekana tena kanisani. Kwa hivyo niko na huzuni kubwa, mniombee. Asante.
Tulianza ibada yake hapo nyumbani asubuhi, jamaa marafiki walikutana pale nyumbani, na baada ya maombi tukaandamana sote tukielekea katika lile kanisa lake ambapo ibada yake ilikuwa imefanyika. Na tulivyofika pale kanisani tukapata kwamba kila kitu kilikuwa kimeandaliwa kwa ajili ya ibada hii ya mwisho ya mwenda zake. Na kabla sisi tuondoke pale nyumbani, wazee wa jamii pamoja na wahubiri walikuwa wameshaombea pale mahali kaburi lake litakuwa, ikiwa hii ndio nyumba yake ya mwisho marehemu Peter. Na tuliondoka pale tukaacha vijana wakiendelea kulichimba lile kaburi. Pale kanisani kumekuwa na mazungumzo mengi, marafiki, jamii, walimu wenzake, kila mtu akiongea mazuri kuhusu huyu mwenda zake Bwana Peter. Tumekuwa na watu wa kutoka Mudete wakiongea vile Bwana Peter amekuwa mkulima hodari, akiwa ni mkulima ambaye amekuwa akikuza majani na pia amekuwa akihimiza wakulima wenzake wasing'oe majani, kwani ni mmea ambao miaka ijayo utakuwa na pesa nzuri. Mjane wa marehemu ameongea maisha yake na mwenda zake Peter, akimtaja kama mtu ambaye alikuwa ni mpendwa wake, na kwa kweli amepoteza mtu ambaye Mwenyezi Mungu alikuwa amempa ubavu wake, lakini kama tunavyojua hii ndio njia, hatuna la kusema ila ni kumwachia Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu azidi kumpatia huyu mjane nguvu. Wanawe pia wameongea mazuri kuhusu baba yao. Kila mtu kwa kweli anaomboleza kuondoka kwa marehemu Peter, kwani kifo hiki hakikuwa ni kifo cha kutarajiwa, lakini sisi tulio hai hatuna mengi ya kusema ila ni kusema kazi ya Mungu haina makosa. Dadake pia ambaye amekuwa miezi mitatu iliyopita, yeye ndiye amekuwa akimtibu kule Nairobi pamoja na watoto wake, wamekuwa na mazuri ya kuongea sana kuhusu marehemu Peter. Wameongea vile alivyopatikana na ugonjwa wa uti wa mgongo, baadaye akafanyiwa upasuaji na wakajua kwamba alivyokuwa ashafanyiwa upasuaji ugonjwa huu utaondoka, kwani daktari alikuwa ashawaambia kwamba baada ya upasuaji marehemu Peter atarudi kuwa salama, lakini ya Mungu nayo hatuyajui sisi binadamu. Kama vile dadake alivyosema, ugonjwa huu ulizidi pale mahali walipokuwa wamefanya upasuaji, vidonda zile, ule uzi ulikuwa kila mara unaondoka. Walimrejesha hospitali karibu mara tano hadi mwishowe Mwenyezi Mungu alivyochukua roho yake. Na baada ya pale tulichukua mwili ule tukauregesha nyumbani kwake marehemu Peter, na tulivyofika pale, kumbuka kwamba marehemu Peter mwanzo aliwahi kuwa na nyumba ya kwanza na yule mke wake wa kwanza Mwenyezi Mungu alimchukua, na hivi leo sasa amewekwa katika nyumba ya mke wake wa pili huyu Ambaye sasa atalala pale hadi kesho tutakapokuwa tunafanya ibada yake ya mwisho pale nyumbani kwake. Tulivyofikisha mwili pale nyumbani, tumekuwa na ngoma ya Isikuti sana. Tumeambiwa huyu Peter alikuwa ni mpenda ngoma hiyo, na eneo hili la Ebunangwe kwa jumla huku lajulikana kama ndicho kina cha hii ngoma ya Isikuti. Wengine wanasema ni neno ambalo lilitokana na wazungu walivyokuwa wanasema "is good", lakini Wabaluhya tunasema isikut, yani isikuti. Tumecheza ngoma sana pale hadi mwishowe tulivyofunga virago na tukarejea nyumbani, tukingojea kesho Mwenyezi Mungu akitupa uhai tutakapokuwa na ibada ya mwisho ya marehemu hapa nyumbani kwake. Timu nzima ya Javan Photography stroke Solutions Media hatuna mengi ya kuambia ila ni kuwaliwaza jamaa na kuwaombea kwamba Mwenyezi Mungu azidi kuwapatia nguvu wakati huu mgumu mnapoyapitia haya. Sisi tulio hai siku moja pia tutafika pale kama huyu mwenda zake, na sisi tutakuwa tumefanya mema, siku moja tutakutana leo. Mbarikiwe sana, Mwenyezi Mungu azidi kuwa nanyi. Kwa leo ni hayo tu, na sina la ziada ila ni kusema Mwenyezi Mungu awapatie nguvu. Kwaherini sana, asanteni.